Kwema kaka.
Kabisa kabisa.
Yaani kama hivi tu biashara ndogo hii Mungu haja kuinua kiwango kubwa unaleta kiburi. Wewe kwa 300 300 hadi uje uzikusanye kama uiti biashara hii unamuuzia nani? Biashara inataka kuongea na watu, pita salimia watu, tangaza tusikie. Sasa sisi tusingeita, ina maana ungepita hivyo hivyo. Baadaye utakuja kulaumu kwamba biashara hamna.
Na wenzako wanawekaga hadi mabango, wanatembea nayo, wanavaa mabango hivi.
Kweli.
Sasa wewe unapita kwa dharau hivi, dharau.
Sasa labda ndugu zangu,
Biashara yenyewe ndogo hiyo ya 100 100 afu unajishaua.
kwanza tusikilizane. Kwa sababu mnachokiongea na mimi kinachokuja huku kwangu mimi kuna vitu vitu tofauti.
Tuwekee vikombe 7.
Mimi sijaelewa.
Haya,
Hujaelewa
Hujaelewa nini?
tupimie.
Na ndio maana nimeweka chini mizigo yangu niwasikilize vizuri.
kitu gani?
Gawa vikombe.
Muungwana hapuuzi. Ndio maana nimekwenda, mmeniita, nimerudi.
Sawa sawa.
Lakini mnaoniambia aniingia akilini, ndio maana nataka niwasikilize.
Hayawezi kuingia akilini.
Gawa vikombe.
Hawezi kuingia akilini. Sababu unaozungumzia wewe ungwana, ungesema wewe unafanya hii biashara unategemea sana sisi watu.